Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakupenda mtumishi wa Mungu. Karibu katika darasa huru la Injili, tupate kujifunza neno la Mungu, tupate kula na kunywa kiroho. Mchana mzima maisha yetu yote tumekuwa tukilisha miili yetu. Sasa ni zamu ya roho zetu nazo kuweza kupata burudani. Na kukaribisha katika darasa huru la Injili, darasa linalopatikana katika chaneli ya Mwalimu Kimweri TV. Ukienda kwenye YouTube andika tu Mwalimu Kimweri TV, mwalimu kabisa, neno kabisa, Mwalimu Kimweri TV, na itafunguka na utaona masomo yetu yote ambayo tumejifunza tangu tulipoanza. Mwisho wa somo hili usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike, na Mungu akubariki sana. Kabla ya kuendelea, tuombe. Baba wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuja mbele zako sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakushukuru kwa nafasi ya kutukusanya na kukusanyika tayari kujifunza neno lako. Tunamwalika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, tunakukaribisha mahali hapa sasa. Njoo utawale mioyo yetu, utufundishe akili zetu tupate kuelewa na maandiko, utupe ufunuo wa neno la Mungu. Ondoa kizuizi chochote katika mioyo yetu katika jina la Yesu. Kila mawazo, kila ngome za mawazo zinazozuia kweli yako tunazivunja na kuziangusha katika jina la Yesu. Tufundishe, tuongoze na utupe hekima ili tusisikie tu neno lako bali tuweze kuliishi. Acha uwepo wako Roho Mtakatifu mahali hapa utawale. Tubadilishe e Bwana ndani yetu kabisa. Tunakabidhi somo hili mikononi mwako e Bwana Yesu, na katika jina la Yesu tunamkaribisha Roho Mtakatifu atufundishe. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Leo ni siku nyingine tunayoanza somo jipya, somo linalokwenda kwa kichwa kinachosema tofauti ya mtu na mwanadamu. Tofauti ya mtu na mwanadamu. Tunataka kujua mtu ni nani na mwanadamu ni nani. Haya maneno sio kwamba yapo tu kwa sababu yapo, yamebeba maana kubwa. Ni nia ya Roho Mtakatifu, ni nia ya darasa hili tujifunze, tujue mtu ni nani na mwanadamu ni nani. Kama hivi vitu vyote viko ndani yako, sehemu inayoitwa mtu kwako ni ipi na sehemu inayoitwa mwanadamu ndani yako ni ipi? Na kwa hiyo kichwa kinasema tofauti ya mtu na mwanadamu na mahusiano yake na Mungu. Ukiwa mtu, mahusiano yako na Mungu yakoje? Ukiwa mwanadamu, mahusiano yako yakoje? Hapa tunataka kujitambua, kujifunza juu ya nguvu ya kujitambua. Why you must examine yourself. Tunataka tujifunze nguvu ya kujitambua. Watu wengi sana wanasoma na kujua mambo mbalimbali. Watu wanasoma namna ya kutengeneza meli na namna ya kuiendesha. Watu wanasoma namna ya kutengeneza ndege na namna ya kuirusha. Madaktari wanasoma habari za mwili wa mwanadamu. Walimu wanasoma habari ya saikolojia ya mtoto. Kazi mbalimbali wanasoma, ujuzi mbalimbali watu wanasoma, lakini ni watu wachache sana ambao wanasoma habari au wanajisoma wenyewe na kujijua wenyewe. Ni watu wachache sana ambao wanaweza wakajisoma wenyewe wakajijua wenyewe. Watu wanafanya research mbalimbali, lakini ni watu wachache sana ambao wanajifanyia research wao wenyewe. Watafute tatizo, wasome Mambo mbalimbali kuhusu yeye, atengeneze hypothesis, aende field, akusanye data, aje azichambue, atoe matokeo, afanye hitimisho. Ni watu wachache sana, lakini ni kitu muhimu sana mwanadamu kujijua, mwanadamu kujichunguza, mwanadamu kujitathmini. Elimu hii kwa kitaalamu ya kujichunguza mwenyewe, ya kujifanyia research mwenyewe, ya kujikagua mwenyewe inaitwa ni self awareness, elimu ya kujitambua, au inaitwa ni self examination, elimu ya kujichunguza, elimu ya kujifanyia research, elimu ya kujifanyia utafiti. Watu wanafanya utafiti kuchunguza mambo ya watu wengine, anakula nini, analala wapi, amesahau kujichunguza mwenyewe. Ukichunguza watu wengine utakuwa mbea, ukijichunguza mwenyewe utajirekebisha, utajisahihisha na kujiweka katika maendeleo makubwa. Wengi wanaogundua namna ya kujichunguza wanapata nafasi ya kujisahihisha. Wakijichunguza wataona makosa yao na wataweka mikakati ya kujirekebisha. Kwa hiyo elimu ya kujichunguza, elimu ya kujitambua katika saikolojia na falsafa, elimu hizi za kibinadamu zinaelezea pia kwa kina jinsi ya kujitathmini mwanadamu, jinsi ya kujitambua mwanadamu, jinsi ya kujirekebisha, kujifunza au kujikuza, ili kujikuza roho, mambo ya kiroho na kimaisha na kimaadili. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema mafundisho ya kiroho yanaweza kuitwa kwa mafundisho ya kwamba ni elimu ya kujijua au kujichunguza mwenyewe. Kama nilivyosema, watu wengi sana wanasoma mambo mbalimbali na kujua mambo mengi, lakini wachache wanajisoma wenyewe na kujijenga wenyewe au kujitambua wenyewe. Jambo la pili, kuna kauli ya mtaalamu mmoja, msomi mmoja anaitwa Socrates. Ni miongoni mwa miamba ambayo ni chimbuko la elimu duniani. Kulikuwa na miamba mitatu minne hivi. Kulikuwa na mwamba wa kwanza kabisa anaitwa Socrates, ambaye alikuwa walimu wa wanafunzi nitakao wataja. Socrates alimfundisha Plato, Plato alimfundisha Aristotle, Aristotle alimfundisha Alexander the Great. Hii ni miamba ambayo elimu nyingi sana za kisiasa, za kidini, za kiimani, wengi wananukuu kutoka kwao. Aliwahi kutoka na nadharia moja inayosema, huyu Socrates sasa aliwahi kutoka na nadharia moja ambayo inaendana na neno la Mungu kwamba the unexamined life is not worth living. Unexamined life is not worth living. Tafsiri ya Kiswahili ambayo si rasmi inasema maisha yasiyochunguzwa hayafai kuishi. Maisha ambayo huyachunguzi, hujichunguzi, huna sifa ya kuishi. Tafsiri yake ni nini? Maisha ambayo yana sifa ya kuyaishi ni yale ambayo unaweza ukajichunguza, ukajitathmini, ukajikosoa, ukajirekebisha, ukashika mwenendo mpya. Hayo ndiyo maisha, kuliko kukaa katika kwenye fixed na mindset, mambo ambayo uko rigid, huwezi ukabadilika, hubadilishi mtazamo, hubadilishi. Lazima kujitathmini kwamba kwa msimamo wangu huu naenda au nakwama. Watu wengi sana wanajikwamisha na unaweza ukafikiri wamelogwa, na ni kweli wamelogwa. Ukiwa na fixed mindset, wewe umelogwa, maana yake huna badiliko, hupokei badiliko, hujichunguzi, hujisahihishi, hujikosoi, na hata watu wengine wakikukosoa unaona ni wabaya, unaona hawafai. Maisha ambayo huwezi kujichunguza, hayo hayana sifa ya kuishi. Kutafakari tabia zako ni muhimu sana. Kutafakari, kujifanyia research mwenyewe, kujitathmini mwenyewe au mwenendo wako ni muhimu sana. Bila kufanya hivyo, mtu anaweza kuishi bila kusudi la au bila mafanikio yoyote. Ni muhimu sana kujitathmini. Paulo aliungana na Socrates katika Wakorinto wa pili sura ya 13 mstari wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 13 mstari wa 5. Biblia inasema, jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe, au hamjui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa. Lakini natumaini kama mtajua ya kuwa sisi hatukukataliwa. Paulo anasema jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani. Jifanyie research, hivi niko kwenye imani ya Kristo au nimetoka? Kuna watu wengine sana wanapotea na kuacha kazi ya Injili au na kuacha imani, lakini ni kwa sababu inawezekana hawajajitathmini. Paulo anatukumbusha hapa kwamba jijaribuni wenyewe kwamba mko kwenye imani. Kama uko kwenye imani ya kweli, jijaribu mwenyewe. Anasema jithibitisheni wenyewe, au hamjui wenyewe, hamjijui wenyewe, au hamjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu. Utajuaje kwamba Yesu yuko ndani yako? Ni pale utakapojithibitisha, ni pale utakapojifanyia research, ni pale utakapojikagua. Utajuaje kwamba uko kwenye imani ya kweli? Ni pale utakapojifanyia research, pale utakapojikagua. Maisha ambayo huwezi ukajitathmini hayafai kuishi. Paulo anasema jijaribuni, jijaribuni, jitestini wenyewe, jiangalieni wenyewe. Paulo mtume alikuwa akifundisha Wakristo kwamba waangalie maisha yao ya kiroho. Acha mtindo wa kufuatilia maisha ya mtu mwingine. Kimweri anakula nini, analala wapi, anafanyaje, haikuhusu. Kwa sababu hata kama nakula ugali na chumvi, wewe bado haikuhusu. Sana sana itakujengea umbea tu kwenda kumwambia mwingine, lakini haikuhusu. Wewe mwenyewe jipime mwenyewe, jitathmini mwenyewe, jifanyie research mwenyewe, uone unakwenda katika malengo yako au huendi. Wakati mwingine ukifika Desemba, pima kwamba niliweka malengo ya kufanya mambo moja mbili tatu. Je, nimefanikiwa mangapi? Kwa nini nimefanikiwa? Na haya ambayo sijafanikiwa, kwa nini sijafanikiwa? Na kama sijafanikiwa, je, bado naona yana umuhimu kama nilivyoona mwaka jana, niendelee nayo? Unaweza ukajipima, ukajitathmini kila mwaka, kila mwezi, kila baada ya miezi mitatu, kila baada ya miezi sita. Una nafasi ya kujitathmini kila siku. Ndoa zetu tungekuwa tunazitathmini na kuzifanyia research, tusingekuwa tunapata shida. Ndoa tunatakiwa kuifanyia research, utafiti kila wakati, ili upate kujirekebisha na mke wako na mume wako muweze kujirekebisha, muweze kwenda vizuri. Lazima mjifanyie tathmini. Maisha yoyote lazima kujifanyia tathmini. Ipo faida ya kujichunguza. Faida ya kwanza ni kujua au kujijua ni hekima. Kujitambua, mwanadamu kujitambua ni hekima. Baada ya kujichunguza, mtu anapojichunguza anajua udhaifu wake. Mtu anapojichunguza anajua nguvu zake. Mtu anapojichunguza anajua makosa yake. Kitu kingine, faida ya pili ya kujichunguza. Kujichunguza, mtu akijichunguza, faida anayopata ni kujipima kutokana na mabadiliko. Mtu anayejitathmini anaweza kujirekebisha. Mtu anayejitathmini anaweza kukua kiroho. Tatu, faida ya tatu, kujichunguza kunalinda imani. Kujichunguza kunalinda imani. Mkristo anayejipima anao uwezo wa kuona imani yake inakwenda au vipi. Anaona kama anatembea na Mungu au yuko mwenyewe. Anamtegemea Mungu au anategemea fedha na mali. Anamtegemea Mungu au anategemea wanadamu. Anaweza kujirekebisha njia zake. Hivyo hii inaonyesha kwamba kujichunguza ni hatua muhimu ya kukua kwa mtu kiroho na kimaisha.
Kama unaweza ukajichunguza, basi unaweza ukapiga hatua. Na nataka tuanze sehemu ya kwanza, tutakuwa na sehemu kama tatu. Sehemu ya kwanza, baada ya utangulizi huo, nataka kusema hivi: Mungu yupo. Hii dunia ina mwenyewe, na huyu Mungu ambaye yupo anapenda sana sisi wanadamu tuweze kumwamini. Biblia inasema katika Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu, tofauti ya mtu na mwanadamu, sawa? Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Mungu, mwanadamu au mtu, utu tutakuja kuona baadaye, mtu ndio mwenye mahusiano ya karibu kiroho na Mungu. Kwa hiyo katika utu wako, ili uweze kumpendeza Mungu, lazima uamini kwamba yuko, na pili, huwapa thawabu wale wamtafutao. Mungu yupo na yeye ndiye aliyetupa pumzi, pumzi na uzima tulio nao tumepewa na Mungu. Tunasoma hivi katika Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari ule wa 25. Neno la Mungu linasema wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu. Yeye mwenyewe ndiye awapaye wote uhai na pumzi na vyote. Mungu, Paulo anasema hapa kwamba huyo Mungu huyo hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, lakini yeye ndiye anayewapa watu wote uhai, pumzi na vitu vyote. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27, neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tufanye mtu, na tufanye mtu, sio mwanadamu, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kitambaacho juu ya nchi. 26. Mungu akamfanya mtu, Mungu akamfanya mtu, Mungu akamfanya mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akamwambia huyo mtu, Mungu akamwambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 anasema, Bwana Mungu akamfanya mtu, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi puani, pumzi ya uhai, mtu akawa hai. Waibrania sura ya 11 mstari wa 3 anasema, kwa imani twafahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, na vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Tuanze kwa kusema hivi, Biblia kama tulivyosoma hapo juu inaonyesha kwamba uumbaji una vipimo viwili. Uumbaji wa Mungu una vipimo viwili. Kipimo cha kwanza ni ulimwengu wa roho, hii ni spiritual dimension. Lakini kipimo cha pili ni ulimwengu wa kimwili, hii ni physical dimension. Kwa hiyo tunaona dunia au uumbaji wa Mungu una dunia mbili, kuna spiritual dimension na physical dimension, yani ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili. Nitaka kuanza hivyo. Na katika aina hizo za ulimwengu, mwanadamu pia anakaa katika aina hizo mbili za ulimwengu. Mtu ni sehemu ya mwanadamu ambayo iko kwenye spiritual identity, Mtu. Mwanadamu yuko kwenye physical identity. Ulimwengu wa kiroho ni mtu. Ulimwengu wa kiroho unahusika na utu wa mtu. Ulimwengu wa kimwili unahusika na ubinadamu wa mtu. Kumbuka nimekwambia kwamba Mungu katika uumbaji wake alikuwa na dimension mbili, ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili. Alimuumba mtu katika ulimwengu wa kiroho, lakini alimuumba mwanadamu katika ulimwengu wa kimwili. Ukisoma sura ya Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili, unaweza ukafikiri anarudia kwenye uumbaji, unaweza ukafikiri anarudia, lakini harudii. Ni kwamba katika sura ya kwanza ya Mwanzo ni sura inayoonyesha uumbaji katika ulimwengu wa roho. Vitu vyote vilianzishwa katika ulimwengu wa roho. Na sura ya pili inaonekana uumbaji katika ulimwengu wa kimwili. Vile vitu ambavyo viliumbwa katika ulimwengu wa roho, sura ya kwanza, vinajitokeza sasa katika ulimwengu wa kimwili. Ndio tunaona huku mvua inanyesha, huku Mwanzo sura ya kwanza Mungu alitengeneza mbegu. Sura ya pili tunaona mvua inanyesha, mbegu zinaota. Mungu anamuumba tena mwanadamu kwa sura yake, anamuumba mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi. Sura ya kwanza mstari wa 26 na 27 tunaona Mungu anamuumba mtu kwa mfano wake, kwa sura yake. Sura ya pili mstari wa 7 anasema Mungu akamuumba mwanadamu, anaumba kwa mikono yake, kwa mavumbi ya ardhi. Aliyeumbwa kwa mavumbi ya ardhi huyu ni mwanadamu. Kwa hiyo mwili, Biblia inasema hivi katika Mhubiri sura ya 12 mstari wa 7 anasema, nayo mavumbi kurudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Tunaona hivi vitu viwili, roho na mwili. Mwili, mtu ni roho, mwanadamu ni mwili. Mungu akaviunganisha. Mtu ameumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, ametoka kwa Mungu. Mwanadamu ameumbwa kwa mavumbi ya ardhi, ametoka udongoni. Na ndicho anachokieleza hapa mhubiri. Anasema hivi, mtu anapokufa mwili unarudi mavumbini, kurudia nchi kama ulivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Umeona? Kwa hiyo mtu ndiye aliyeumbwa kwenye sura ya kwanza ya Mwanzo, na aliumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, imetoka kwa Mungu. Mwili ni mwanadamu, ameumbwa kwa mavumbi ya ardhi. Na kwa hiyo Biblia hapa katika Mwanzo sura ya kwanza na Mwanzo sura ya pili mstari wa 7 inatueleza asili mbili tofauti za mwanadamu. Mwanadamu yoyote ana asili mbili. Mwanadamu ana asili ya mbinguni katika mtu, katika utu wake, katika roho yake, ana asili ya mbinguni. Huko ndiko anapofanana na Mungu kwa mfano na kwa sura. Lakini mtu au mwanadamu ana sura ya kidunia, ana sura ya kidunia. Kwa hiyo roho imetoka mbinguni, huyo ni mtu ndiye aliyeumbwa kwenye Mwanzo. Mungu hakuumba mwanadamu, hajawahi kuumba mwanadamu Mungu, bali Mungu alimuumba mtu kwenye sura ya kwanza. Sura ya pili ndio akamfinyanga mwanadamu. Hizi ni asili tofauti. Mtu asili yake ni mbinguni, mwanadamu asili yake Ni duniani, ni udongo, ni ardhi. Biblia inasema hivi kwamba katika hivyo vitu viwili ambavyo vina asili tofauti, kimoja kimetoka mbinguni ndio mtu, kimoja kimetoka udongoni ndio mwanadamu huyo, na kila kimoja kinakula chakula kutoka kwao. Roho ilitoka mbinguni, ilitengenezwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, inakula vitu vinavyotoka mbinguni, neno la Mungu. Kile kiherehere cha kwenda kanisani, kiherehere cha maombi ni roho, wala sio roho, sio mwili. Ndio maana Mungu, Bwana Yesu alisema mahali pengine, roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu, ni dhaifu. Mwili umetoka udongoni, unakula vitu vinavyotoka udongoni. Ndio maana mwili unakula ugali, unakula wali, unakula matunda, unakula nyama. Hivyo vitu vyote vina matilio kutoka ardhini. Mwili unakula vitu kutoka kwao, vina mahitaji tofauti. Roho ina mahitaji tofauti na mwili una mahitaji tofauti, lakini hivi vyote unavyo wewe. Hapo ulipo una roho, hapo ulipo una mwili, una vitu viwili. Na bahati mbaya sana, hivi vitu vyote viwili vinashindana. Kuna vita kubwa inayopigana. Acha hii vita ya Kuwait na nani sijui Palestina na Israel. Hapana, iko vita kubwa sana katika maisha yako. Ni ipi? Ni kati ya utu wako na ubinadamu wako, havielewani. Utu wako kwa maana ya roho yako, ubinadamu wako, mwanadamu wako kwa maana ya mwili wako. Hivi vitu havielewani. Paulo aliwahi kusema katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 na 17. Biblia inasema hivi: basi nasema enendeni kwa roho, enendeni kwa roho, kwa utu, si ndio? Wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Umeona kataja mwili hapa. Mwili ndio binadamu, roho ndio utu. 17, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na roho, hammo chini ya sheria. Paulo anaeleza vitu vikubwa sana. Anaeleza vita iliyopo kati ya utu wako na ubinadamu wako. Hivi vitu vina asili tofauti na viko ndani yako, havielewani, havielewani. Kila kimoja kina makusudi yake. Paulo anasema inafika mahali roho inasema, utu wako unasema, na ubinadamu wako unasema. Anasema hata hamwezi mnashindwa kufanya mnayotaka. Maanake kuna kitu cha tatu kinachomsikiliza mwili, kinachomsikiliza roho. Kuna cha tatu ambacho kinatoa maamuzi, kinaitwa nafsi. Anasema nafsi inashindwa kutoa maamuzi kwa sababu maamuzi hayako kwenye roho, maamuzi hayako kwenye mwili, maamuzi yako kwenye kitu cha tatu ambacho kinajitahidi kusuluhisha mgogoro ulioko ndani yako kati ya roho yako na nafsi yako. Biblia inasema kwamba hivi vinagombana kiasi kwamba huwezi kuamua kufanya unachotaka. Katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 anaeleza vita hiyo pia. Anasema basi matendo ya mwili ya ubinadamu, matendo ya binadamu ni haya, ni dhahiri, ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulafi, ulevi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema kwamba kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba mtu atendaye mambo jinsi hiyo hata urithi ufalme wa Mungu. Kumbuka, kuna mtu, kuna mwanadamu. Hapa katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 anataja matabia ya mwanadamu, tabia za mwanadamu, tabia za mwanadamu aliyeumbwa kwa udongo, na anaeleza matunda yake. Lakini ukiendelea mbele kidogo, anaeleza pia matunda 9 ya Roho. Anasema hivi katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22, anasema lakini matunda ya Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Paulo anaeleza katika Wagalatia kwamba kuna mtu, kuna mwanadamu. Mtu anatokana na asili ya Mungu, ameumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa sura ya Mungu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27. Na huyu mtu ana matunda yake. Kuna matunda ya Roho, anaongozwa na Roho. Lakini kuna mwanadamu aliyeumbwa kwa udongo, aliyetoka katika mavumbi ya ardhi. Mtu huyu ana matendo maovu. Paulo anasema mtu anayefuata mambo ya mwili huu, matunda ya mwili huu, mbinguni haingii. Haingii. Lazima ujitathmini, lazima ujipime, uone ni kipi chenye nguvu ndani yako, ni utu wako au ni wanadamu wako. Biblia inasema tumia utu wako kucontrol mwili. Usipojua namna ya kutumia mwili, roho yako au utu wako kucontrol mwili, utapotea tu. Mkristo ni yule ambaye ana control utu ubinadamu wake kwa roho au kwa utu wake. Kwa hiyo kuna vita hiyo ambayo nimeieleza ya kiroho, na tunasoma mahali pengine Yesu alisema katika Mathayo sura 26 mstari wa 41, nasema kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Katika mambo ya Mungu, kilicho radhi kufuata mapenzi ya Mungu ni roho, lakini mwili ni dhaifu. Roho, utu wako ulioumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, una njaa na kiu ya kutimiza mapenzi ya Mungu, maana ndiko ilikotoka na maana ndio chakula chake. Lakini wanadamu wetu, mwanadamu aliyeumbwa kwa mavumbi ya ardhi, aliyetoka udongoni, nia yake yeye ni mambo ya udongoni, hana mpango na mambo ya Mungu. Ndio maana ukiongozwa na ubinadamu, mambo ya kimwili, huwezi kumpendeza Mungu, kwa sababu mwili unataka tamaa zile za kwenye Wagalatia sura ya 5 zitimie katika mwili. Ufanye uasherati, ufanye uzinzi, uwe mchawi, pombe, ulevi, ufisadi, hayo mambo na yanayofanana na hayo. Hayo ni matendo ya ubinadamu, ni matendo ya mwanadamu, ni matendo ya mwili, ni matendo ya dunia hii. Mwanadamu na matendo yake anaenda sambamba na mwili huu unaoonekana. Mwanadamu, mtu katika ulimwengu wa roho, kiroho, anatakiwa anatenda matendo ya Roho Mtakatifu. Matunda ya Roho Mtakatifu yanatakiwa kudhihirika ndani yake. Lakini Yesu alisema roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Maana yake ni nini? Roho iradhi, maana mwili ni dhaifu. Maana yake mtu anataka kufanya mapenzi ya Mungu, lakini mwanadamu anataka kufanya mapenzi ya dunia hii au mapenzi ya ulimwengu huu. Roho iradhi, tafsiri yake ni nini? Ni mtu wa ndani wa kiroho ana kiu kutenda mapenzi ya Mungu, ana kiu ya kwenda kanisani, ana kiu ya kumtolea Mungu, lakini ukisikiliza mwili huwezi ukatoa. Ana kiu ya kumwabudu Mungu, lakini ukiusikiliza mwili huwezi. Ana kiu ya kumpigia Mungu magoti, lakini ukiusikiliza Mungu hapana. Mwili ni Babeli, unapingana kimwili, unapingana Kabisa na mfumo Yerusalemu ambayo ni roho yako, ni utu wako. Mungu atusaidie. Mwili ni dhaifu, maana yake nini? Mwanadamu wa nje, ubinadamu wa mtu wa nje, huo hauko tayari kutimiza mapenzi ya kiroho. Ukisoma tena habari za Paulo, anaeleza habari hizi za mtu na mwanadamu vizuri sana katika Warumi sura ile ya 8 mstari wa 4, asema ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tunao tusiishi tusienende kwa kufuata mambo ya mwili, mwanadamu huyo, bali mambo ya roho, mtu huyo. Kwa maana wale wafuatao mwili, mwanadamu huyo, hufikiri mambo ya mwili, bali yeye wale wafuatao roho, mtu huyo, hufikiri mambo ya roho. Kwa kuwa nia ya mwili, mwanadamu huyo, ni mauti, ndiyo nia yake. Mwili unataka kufa, urudi kwa nyumbani. Bali nia ya roho, mtu huyo, ni uzima, uzima na amani. Nia ya roho, nia ya utu ni kurudi kule ilikotoka ambako kuna uzima wa milele. Nia ya ubinadamu ni kurudi nyumbani kwenye udongo ilikotoka. Tuna vitu viwili vina nia tofauti, ndio maana vinapingana. Kingine kinataka kinarudi, kinapaa, kingine kinashuka, kinarudi kwa Mungu, kinarudi ardhini. Tuna vitu hivyo vina nia tofauti, lakini Mungu atusaidie. Mstari wa 7 asema, kwa kuwa nia ya mwili, mwanadamu huyo, ni uadui juu ya Mungu, kwa maana hatutii sheria ya Mungu, wala haiwezi kutii. Huwezi ukampendeza Mungu kibinadamu, huwezi ukampendeza Mungu kwa wanadamu wako. Tunampendeza Mungu kiroho, kama tulivyosoma katika Waebrania sura ya 11 mstari wa 6 kwamba yeye anayemwendea Mungu lazima rohoni aamini kwamba Mungu yupo na anatoa thawabu kwa wale wanaomtafuta. Lazima uamini, lazima uamini, lakini kimwili huwezi. Ndio maana wale wanaoabudu kutafuta sifa ni chukizo tu kwa Mungu. Wanasali kwenye njia panda waonekane, wanaomba maombi ya kupiga kelele wasikike. Sawa, unaweza kuomba kwa sauti, sio mbaya, lakini kuna wale wanaotafuta sifa za kibinadamu. Hizo ni sifa za kimwili. Biblia inasema kwamba hao wamekwisha kupata thawabu yao, lakini wewe usalipo, ingia kwenye chumba chako cha ndani huko rohoni. Sehemu ya pili, nataka tujifunze sehemu ya pili haraka. Jambo la pili, nataka tujifunze hizi sura mbili, tuone jinsi zilivyoanza na Mungu jinsi alivyozitumia kumwanzisha mtu kwa asili yake na kumwanzisha mwanadamu kwa asili yake. Biblia inasema hivi katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27. Kumbuka sura ya kwanza ya Mwanzo inaongelea ulimwengu wa roho, ni mambo ya rohoni, na hii inaonyesha kwamba mambo yote Mungu anayaanzishia rohoni kabla hayajatokea katika ulimwengu wa kimwili. Mambo yote yawe maovu yawe mazuri, yanaanzia katika ulimwengu wa roho, huko kusikoonekana ndiko yanakoanzia. Hata uasherati, Yesu amewahi kusema katika Mathayo, anasema mtu amtazamaye mwanadamu, amtazamaye mwanamke kwa kutamani, amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Manake hata uzinzi unaanzia moyoni mwako. Mambo mazuri yanaanzia katika ulimwengu wa roho, yanaanzia kwenye utu huku, halafu yanajitokeza huku. Kwa hiyo ukikamata utu, ubinadamu hauna kazi. Anasema hapa kwamba Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi, wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akamuumba mtu, Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa sura yake na kwa mfano wake akamuumba, mwanamume na mwanamke akawaumba. Sura ya kwanza inahusika na ulimwengu wa roho. Mwanadamu ana asili na ulimwengu wa roho katika utu wake. Tunaona hapa Mungu hakumuumba mwanadamu, hakusema na tufanye mwanadamu, na usije ukafikia alikosea au alisahau. Mungu ana maana anaposema alimuumba mtu katika ulimwengu wa roho, alimuumba mwanamke na mwanaume, wote waliumbwa siku moja, tuliumbwa siku moja. Lakini tunaona sura ya pili anatokea Adamu peke yake kwenye ulimwengu wa kimwili, mpaka baadaye sana ndio Mungu anasema si vyema mtu huyu awe peke yake. Lakini kwenye sura ya kwanza tunaona alimuumba mwanamke na mwanaume, aliwaumba. Maana yake katika ulimwengu wa roho vyote vilianzia kule. Biblia inatuambia mtu ameumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa sura ya Mungu. Tunafanana na Mungu sio kwa mwili huu, tunafanana na Mungu rohoni. Rohoni, katika ulimwengu wa roho ndiko tunakofanana na Mungu, ndiko tunakobeba picha ya Yesu kama ukimkubali. Lakini pia katika ulimwengu wa roho, kama umemkataa Mungu, unabeba sura ya shetani, unabeba sura ya kipepo. Ndio maana una hasira, umebeba sura ya kipepo. Ndio maana ni mchawi, kwa sababu umebeba sura ya baba yako shetani. Ndio maana unalewa, unabeba sura ya kipepo, sura ya kijini. Wanaobeba sura ya Mungu katika ulimwengu wa roho, wao wanabeba sura ya Mungu, wanakuwa mfano wa Mungu. Mungu atusaidie. Wanadamu unaweza ukawagawa, tunaweza ukakaa sokoni ukaangalia, ukaona yule ana sura ya Mungu, huyu ana sura ya kipepo, huyu ana sura, ana mfano wa Mungu, huyu ana mfano wa dunia. Sura. Wewe umebeba sura gani? Wewe unafikiri sura inajengwa kwa kwenda kanisani? Sawa, ukienda kanisani unaweza ukasikia injili ukabadilika, ukavaa sura ya kimungu. Mungu akujalie, nenda kanisani, usiache kwenda mtumishi, lakini hakikisha hutembei kanisani, hakikisha huendi kuonyesha mavazi kanisani, hakikisha huendi kuonyesha suti yako au gari lako kanisani. Nenda ukidhamiria kwenda kutafuta sura ya Mungu na mfano wa Mungu, kwa sababu kwenda kanisani watu wana malengo mengi. Wengine wanaenda kanisani kwenda kuanga, kwani uongo? Wengine wanaenda kanisani kwenda kuonyesha gari lake zuri alilo nalo, kwani uongo? Wengine wanakwenda kanisani kwenda kuonyesha suti yake jinsi ilivyomkaa, kwani uongo? Wengine wanakwenda kanisani kuonyesha tu kipaji, kwamba anajua kuimba, anajua kuhubiri, anajua kufanya hivi. Watu wanaenda kanisani kwa malengo mengi. Mimi nakupa shauri, nenda kanisani kumtafuta Mungu, nenda kanisani kuitafuta sura ya Mungu ionekane ndani yako, ule mfano wa Mungu na sura ya Mungu icholeke ndani yako. Biblia inatueleza kabisa, sura ya kwanza, Mungu alimuumba mtu, alimuumba mtu, alimuumba mtu roho, na alimuumba mwanamke na mwanamume, aliwaumba. Jambo la pili, mwanadamu aliumbwa mwili. Mwanadamu aliumbwa mwili. Tunasoma katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mtu yule aliyeumbwa kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27 ni yupi? Yule aliyeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu ni yupi? Na huyu mwanadamu aliyeumbwa kwa mavumbi ya ardhi ni yupi? Aliyeumbwa katika sura ya kwanza katika ulimwengu wa roho, kiroho anaitwa mtu, na kule Mungu alimuumba mwanamke na mwanaume. Sura ya pili, Mungu harudii kuumba, ila anamuumba mwanadamu katika muonekano katika dunia hii, anamtengenezea mwili ili aweze kuonekana na kumpa milango mitano ya ufahamu, aweze kuishi katika ulimwengu huu na kuutumia. Kwa hiyo mwanadamu ana uwezo wa kuishi rohoni, ana uwezo wa kuishi mwilini. Katika hivyo vyote viwili, wewe mwenyewe ni nani? Wewe mwenyewe ni roho, wewe mwenyewe ni mtu, wewe sio mwanadamu. Wewe mwenyewe katika hivyo viwili, kati ya mtu na mwanadamu, wewe ni mtu uliye ndani ya mwili. Mtu yoyote tafsiri yake ni nani? Mtu ni roho aliye ndani ya mwili. Mtu ni mtu aliye ndani ya mwanadamu. Mwanadamu ni koti la nje ambalo mtu anakaa ndani. Utu hauonekani, mwili unaonekana. Mwili una macho, mwili una pua, mwili una mdomo na ulimi, mwili una ngozi, mwili una masikio, mwili una milango mitano ya fahamu. Mwili unawasiliana na dunia hii na ulimwengu huu. Roho inawasiliana na Mungu. Mungu atusaidie kujua tofauti ya mtu na mwanadamu. Mwili tuna asili ya udongo. Mwili huu ambao ndio mwanadamu, tuna asili ya udongo. Roho ina asili na roho na Mungu, ndio maana imeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Roho ina asili na Mungu, lakini mwili mwanadamu ana asili na udongo. Kwa hiyo mwanadamu ana asili mbili, au kiumbe huyu ana asili mbili. Ana asili ya utu yenye asili na Mungu, ana asili ya mwanadamu yenye asili na udongo. Ndiyo maana tunasema hivi, mwanadamu ana asili ya udongo. Tunaposema mwanadamu inatokana na neno Adam. Neno Adam linalotokana na neno Adama katika Kiebrania. Adam imetokana na neno la Kiebrania Adama ambalo kwa Kiswahili ndio linatengeneza mwanadamu. Katika Kiebrania Adam ni mwanadamu, Adama ni udongo au ardhi. Adam ni mwanadamu, Adama ni udongo au ardhi. Hivyo neno Adam linahusiana moja kwa moja na udongo au ardhi. Sisi ni wanadamu kwa asili, kwa sababu tunatoka katika udongo, katika ardhi. Biblia inasema katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akapuliza puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Hapa ametumia neno mtu, lakini ili kumtambulisha mwanadamu. Huyu mtu wa pili aliyetengenezwa ni tofauti na mtu yule wa kwanza. Yule mtu wa kwanza anaitwa person. Huyu mtu wa pili anaitwa mwanadamu, anaitwa human being kwa Kiingereza, anaitwa human being.
Kwa hiyo tofauti ya mtu, man au person, na mwanadamu, human being, ni mtu wa kimwili. Kwa hiyo Mungu alipuliza mwanadamu akawa nafsi hai. Kwa hiyo mwanadamu ni udongo. Tunasoma hivi katika Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 19. Kwa jasho utakula. Mungu anamwambia Adam, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudi ardhini, ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana umavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Kuna sehemu ya utu wa mtu inaitwa mwanadamu, ilitolewa mavumbini. Nia yake ni kurudi nyumbani kwao, ambayo ni mavumbini. Inakula vitu kutoka udongoni, inakula wali ambao mimea imevuta virutubisho kutoka udongoni. Na ndio maana kuna watu wengine wanakula udongo. Badala ya kula udongo, Mungu ameturahisishia, ametuletea mimea na wanyama ambayo imekula na kufyonza virutubisho kutoka udongoni. Kwa hiyo tunapokula matunda, tunapokula wali, tunapokula pilau, tunapokula ugali, tunalisha mwili vitu kutoka nyumbani kwa mwili. Na mtu anapokufa, mwili huu, wanadamu huu unarudi nyumbani kwao. Ndio maana katika Warumi sura ya 8 anasema nia ya mwili, nia ya ubinadamu ni kurudi kwao udongoni, lakini nia ya roho ni kurudi kwao mbinguni. Mwili unaoza hapa, lakini roho inarudi kwa Mungu. Ole wake roho kama itakuwa imefuatisha mambo ya mwili, inakwenda jehanamu ikiwa na dhambi. Mungu atusaidie. Katika Mhubiri sura ya 12 mstari wa 7, mstari huu pia unadhihirisha utu wa mtu na ubinadamu wa mtu, ukiroho wa mtu na mwili wa mtu. Inasema hivi, Mhubiri 12:7, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Umeona, mtu anapokufa mwili unarudi nyumbani kwao, kunaitwa mavumbini. Mtu anapokufa roho inarudi nyumbani ilikotoka kwa Mungu aliyeitoa. Kila kisehemu kinarudi kwao, roho inarudi kwao, mwili unarudi kwao ilikotoka. Ndiyo maana ya kufa. Kufa maana yake ni neno la Kiswahili, inatokana na neno kufarakana. Kwa kifupi, kufa imetokana na neno kufarakana. Kufarakana ni kutengana. Mtu anapokufa anatengana. Anatengana nini na nini? Anatengana utu wake na ubinadamu wake, vilikuwa vimeunganika vikatengeneza kiumbe hai. Anapokufa utu unajitenga na ubinadamu unajitenga. Utu unarudi ulikotoka na ubinadamu unarudi kuna ulikotoka. Lakini vilipoungana vikatengeneza kiumbe hai. Ndani ya kiumbe hai kuna utu, ndani ya kiumbe hai kuna ubinadamu. Kwa hiyo tofauti ya utu na ubinadamu ni huu. Utu ni utambulisho wa kiroho, wakati ubinadamu ni utambulisho wa kimwili. Utu uko katika ulimwengu wa roho, ubinadamu uko kwenye ulimwengu huu unaoonekana kwa macho. Utu uliumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Ubinadamu uliumbwa kwa asili ya udongo. Utu una nguvu kiroho, ubinadamu ni dhaifu katika mambo ya kiroho, una nguvu tu za kimwili. Utu unabeba kusudi la Mungu, lakini ubinadamu unabeba asili ya udongo, asili ya ubinadamu. Kibiolojia, biolojia au elimu ya dunia hii inaeleza ubinadamu tu, inaeleza kiumbe katika sura ya Ubinadamu au uwanadamu. Katika biolojia, mwanadamu ni kiumbe hai wa species ya Homo sapiens. Homo sapiens. Kiumbe huyu ana species inayoitwa Homo sapiens. Homo sapiens ni neno lenye linaloundwa na maneno mawili ya Kiebrania, ya Kigiriki, ambapo homo tafsiri yake ni mnyama, jamii ya binadamu. Sapiens mwenye hekima na akili. Kwa hiyo mnyama mwenye hekima na akili anaitwa mwanadamu katika ulimwengu huu. Biolojia inamtambua mwanadamu katika ulimwengu huu, haitambui mambo ya rohoni. Mambo ya rohoni Biblia inasema yatambulikana kwa jinsi ya rohoni, lakini mwanadamu biolojia inamfahamu mwanadamu, falsafa inamfahamu mwanadamu, saikolojia inamfahamu. Ndio maana falsafa, saikolojia na biolojia inaweza ikamchambua mwanadamu, lakini sio mtu. Biblia inatueleza kwamba biolojia hutambua viumbe hai, au biolojia ni somo ambalo linatumika kuchambua na kutambua viumbe hai, miili yao na jinsi wanavyoishi. Kwa hiyo mwanadamu kama spishi ya Homo sapiens, yeye ni kiumbe ambaye ni mwenye akili na sifa zake, ana ubongo mkubwa na wenye uwezo wa kufikiri. Huyo ni mwanadamu. Yeye hutembea kwa miguu miwili. Huyo ni mwanadamu katika dunia hii. Yeye ana lugha ya mawasiliano ya asili ya hali ya juu. Huyo ni mwanadamu. Yeye ana uwezo wa kujenga jamii na tamaduni. Hizo ni baadhi ya sifa za mwanadamu kwa jinsi ya ubinadamu. Kwa hiyo Biblia inatupa mtazamo, kwenye mtazamo wa kibiblia sasa, mtazamo wa kibiblia kuhusu mwanadamu. Tumesoma pale kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 kwamba Mungu akamfanya mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani na kuwa nafsi iliyo hai. Kwa hiyo huyu kiumbe kibiblia ana mwili ambao asili yake ni udongo au ardhi. Huyo ni mwanadamu, lakini ana asili ya pili. Huyu kiumbe yeye ni mtu, ana roho, amebeba pumzi ya Mungu ndani yake, amebeba pumzi ya Mungu ndani yake. Kwa hiyo tunaweza tukasema kibiolojia, tunaweza tukasema mwanadamu ni species ya Homo sapiens, kwamba ni mnyama mwenye akili, mwenye ubongo mkubwa kuliko kiumbe mwingine yoyote. Kibibilia huyu kiumbe mwanadamu ni mtu, ni mtu. Mwanadamu ni udongo uliopewa pumzi na Mungu. Mwanadamu ni koti la roho. Mwanadamu ni koti la roho. Kwa hiyo sisi, siri ya uumbaji iko namna hiyo, kwamba tumeumbwa kwa asili mbili, na Mungu ametupa kitu cha tatu kinachoitwa nafsi ili kuweza kutusaidia kuongoza haya maisha. Mungu akubariki sana. Pata muda wa kujitathmini utu wako. Pata muda wa kutathmini ubinadamu wako. Fanya research juu ya binadamu wako. Fanya research juu ya utu wako. Fanya research juu ya utu wako kwamba je, bado unaendelea na imani?
Au umeshamkana Mungu siku nyingi? Unaongozwa na kitu gani? Ubinadamu wako una nguvu kuliko utu wako? Hali yako kiroho ikoje? Hali yako kimwili ikoje? Katika hivi vitu viwili ni kipi chenye nguvu? Chenye nguvu ndicho kitakachokutawala na utakula matunda ya hicho. Kama una nguvu kiroho, ndio itakayokutawala na roho na mwili utakuwa hauna nguvu. Mungu atusaidie katika siku hizi ambazo tutakimbizana kujifunza tofauti ya mtu na mwanadamu katika mahusiano na Mungu. Utu wako una mahusiano gani na Mungu? Au umeshikwa na ulimwengu wa roho na wachawi na ulevi na ufisadi na unatekeleza matakwa ya mwili? Hapana, wewe sio mwili, wewe ni mtu, wewe ni roho. Umekaa kwenye koti tu linaloitwa mwili, na siku Mungu akiamua kukuvua, kila kitu kitaenda kwake. Uta fall apart. Things fall apart. Mwili utarudi kwao na roho itarudi kwao. Wewe ni roho. Mpe Yesu leo maisha, mwamini, mtegemee, naye atakubadilisha. Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Kwa mawasiliano, piga simu au andika ujumbe kwa namba 0756 760 855, 0756 760 855. Sasa Bwana wa amani mwenyewe na awape amani daima kwa njia zote. Bwana awe pamoja nanyi ninyi nyote. Amen. Mungu akubariki. Amen.